Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea kipindi katika huduma ya madhabahu ya Kristo ni mimi mtumishi wa Mungu, naitwa Christian Mwabukusi. Na nipende kukuambia kwamba namba zangu za simu ambazo unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia yoyote ni Vodacom pamoja na Airtel. Vodacom ni namba 0768 211 785 na Airtel ni 0692 893 294, ambazo ni namba unaweza kutuma maoni, ushauri, lakini pia kama unataka maombi ama ufafanuzi wa jambo lolote. Lakini pia ninaomba uweze kunisaidia kuchangia vipindi hivi ambavyo navirusha na kwa gharama, kwa sababu kuna watu wanaochukua picha, video zao na wanavirusha kwenye matangazo. Na jambo lingine naloomba ni kwamba wewe uweze kusubscribe, uweze kujiunga kwenye YouTube kwa kupitia YouTube. Kuna mahali wameandika subscribe kwa rangi nyekundu, unaminya pale, baadaye unaweza ukakuta mahali pameandikwa all, unaminya, ama kikengele kimewekwa pale, unakiminya. Baadaye hapo ndio nakuwa umeshajiunga. Na hiyo itanisaidia mimi mbeleni, ikifika idadi fulani ya watu, basi watu wa YouTube watakuwa ni kama wanagharamia hivi vipindi, lakini mpaka ifike idadi ya watu 1000. Na somo letu linahusu Yesu Kristo kama dhabihu ya Mungu. Yesu Kristo kama dhabihu ya Mungu. Na mimi unakuta ninang'ang'aniza na kukulengesha kwa Yesu kwa sababu ndio wajibu wangu, ndio kazi niliyotumwa. Watu wengine wanaweza kufafanua vitu vingine, wanaweza kufafanua mbinu mbalimbali za kiroho na nini, lakini mimi nimetumwa kumfafanua Yesu, nimetumwa kumfunua Yesu na kumweka hadharani, na ili kwamba huyu Yesu nayemfunua awe sababu ya maambukizo kwa hao watu wanaofunuliwa watakaokutana naye. Na ni lazima nimfunue Yesu kwa kiwango ambacho watu watamfahamu kuliko wanavyonifahamu mimi. Yaani watu wamfahamu Yesu kuliko wanavyonifahamu mimi, na mimi nipungue kabisa. Nipungue kabisa, niwe kama ndoto, niwe kama njozi, nipotee kabisa, lakini Kristo afunuliwe. Na kitabu ninachokitumia ni kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na kwanza tuombe. Mungu Baba, tuko mbele yako tena katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Mimi pamoja na mwenzangu tunakuja mbele zako kwa toba katika damu ya Yesu. Baba, ninaomba unitakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu ninapo yatafakari maneno yako na ninapoyaachilia kwenda kwa watoto wako. Lakini pia naomba watakase wenzangu pia wanaposikiliza maneno haya, ninaomba yapate nafasi ndani ya nafsi zao na yakapate kutengeneza tabia ya uungu ndani yao. Baba, Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia, nami siachi kumtaka huyo asaidie katika mafafanuzi haya. Mimi ninao unyonge na nina ufinyu katika kujieleza, nina ufinyu katika kupeleka mawasiliano haya, nina ufinyu katika hata lugha ya Kiswahili, nina ufinyu hata katika upeo, lakini Roho Mtakatifu anaweza akafafanua zaidi. Ninaomba huyo Roho Mtakatifu afafanue zaidi ndani ya watu watakaosikia, na ninaomba apanue ile maana, hata kama hiyo maana mimi siijui, ninaomba uwapanulie wasikiaji hiyo maana. Kaguse kila roho, kaguse kila nafsi na kahuishe kila mwili. Mungu Baba, nakuomba katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninamfafanua Yesu kama dhabihu. Sasa ngoja nikupe maelezo machache kwa habari ya aina ya sadaka, ama aina ya dhabihu, na mafafanuzi kidogo kwa habari ya namna ya kutoa sadaka. Kwenye Zaburi 141 mstari wa pili, mtunga Zaburi anasema hivi. Zaburi 141 mstari wa pili, naongelea kuhusu aina mbalimbali ya sadaka. Anasema hivi, huyu mtunga Zaburi anasema hivi: sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Yani maombi yangu yaje mbele yako kama uvumba, ama kama moshi wa ubani, kama moshi wa ubani. Kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kwa hiyo huyu mtu anasema kumbe ule muda anaotoa kuomba ni sadaka kama uvumba, na anapoomba kwa kuinua mikono juu ni kama sadaka ya jioni. Kwa hiyo huyo ndo anaongea. Kwa hiyo ninaweza nikaenda mbele za Mungu, ule muda ninaoutoa na namna ninavyotamka maneno ya maombi na namna ninavyoinua mikono ikageuka kuwa sadaka. Na kuonyesha mstari mwingine, Hosea sura ya 14 mstari wa 2. Chukueni maneno, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu, kana kwamba ni ng'ombe. Sadaka za midomo ni maneno. Hayo maneno yatafanana na ng'ombe. We fikiria, unaenda mbele za Mungu, unaongea maneno ambayo hayo maneno thamani yake ni kama ng'ombe anayetembea kwa miguu. Ndio tafsiri ya huyu mtu. Kwa hiyo sadaka ni wewe kutamka maneno ya baraka mbele za Mungu. Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Waebrania 13:15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Dhabihu ya sifa, sadaka ya sifa, yaani tunda la midomo. Midomo inayomsifu Mungu ni sadaka. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya sadaka. Aina ya pili ya sadaka ni Zaburi ya 51 ule mstari wa 17. Anasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Sadaka ya Mungu ni roho, ni moyo. Sasa nawezaje nikatoa roho, nawezaje nikatoa moyo kama sadaka? Moyo unabeba vitu kama sita. Unabeba imani, unabeba akili, unabeba utashi, unabeba hisia, unabeba dhamiri, unabeba kumbukumbu, moyo. Kwa hiyo akili zangu zimche Mungu, kumbukumbu zangu zimche Mungu. Maana Mungu kuna mahali anawalaumu Waisraeli, anasema wakasahau mambo yale niliyowafanyia tangu Misri mpaka hapa. Yaani kumbukumbu zao hazikumwabudu Mungu, kwamba Mungu alitutendea hivi, walisahau. Hisia zangu zimche Mungu. Mtunga Zaburi anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Utumbo umuhimidi Bwana, moyo umuhimidi Bwana, mapafu ya muhimidi Bwana, bandama limuhimidi Bwana. Wewe fikiria mapafu yako yakiwa yanamsifu Bwana, magonjwa yatatokea wapi? Vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Kwa hiyo unaweza ukatoa hiyo, lakini kwa wewe kutafakari na roho yako pia. Wamwabudu Mungu inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Manake usimwabudu Mungu kwa maneno tu ya mdomoni, lakini maneno yanayozingatia upeo wa rohoni na kwenye moyo pia, ambako kuna hisia zako lazima ziwe na shauku na Mungu. Kwa hiyo mara ya kwanza nimesema utatoa sadaka kwa njia ya mdomo na nini, lakini sasa hapa pia mdomo utoe maneno yaliyoko kwenye moyo na yaliyoko kwenye roho. Kwa mfano naweza nikasema, Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu ulinionyesha kwamba nitakuwa mtu fulani miaka ijayo. Ulinionyesha kwamba utanilinda na kunitunza. Mungu Baba, ninakushukuru ulinionyesha. Ulinionyesha wapi? Kwenye ulimwengu wa roho kwamba mimi ni mkuu. Kwa hiyo unatoa sadaka ya moyo wako na roho yako. Lakini Yesu Kristo tumemwona, kwa hiyo tumeona roho na moyo. Haya, mwili nao unatolewa kama sadaka. Waebrania hiyo hiyo 10 ambayo tumeisoma. Waebrania 10:10 anasema hivi, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Amesema kwa kutolewa mwili Kwa hiyo Yesu alitolewa roho yake, alitolewa moyo wake, alitolewa mwili wake, vyote vitatu alitolewa kama sadaka. Kwa hiyo hata mwili wako unapoenda kanisani, hata kama hujashika kitu kinachoshikika ama kazi ya mikono yako kama kiwakilishi cha sadaka, wewe mwenyewe kwenda kwenye ibada, ule mwili wako kuupeleka pale, umetoa sadaka ya muda ambao huo mwili ungeweza kwenda kucheza mpira, kwenda kufanya mazoezi, kwenda mahali hapa na pale. Kwa hiyo unapeleka mwili wako kama sadaka, unauhudhurisha mbele za Mungu. Kwa hiyo mwili wako unautumia namna hiyo. Alafu mahali pengine ambapo pia pamezungumzia mwili ni Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Itoeni miili yenu iwe sadaka kwa Mungu. Itoeni miili yenu, manake msiyatii mambo yenu. Mwili wako ni sadaka, mwili wako ni sadaka kwa Yesu. Ndio maana yake. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka, baadaye tunaweza tukatoa ng'ombe, tukatoa mazao ya mashambani, tunaweza tukatoa fedha na dhahabu. Lakini kwa hiyo Mungu anataka sadaka, yani maana yake sisi kwa ujumla wetu ni sadaka kwake. Kwa ndio hicho kitu ambacho nilikuwa naona, kwa sababu Yesu pia alitolewa hivyo kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani ambalo Mungu Baba alikuwa amelikusudia kwetu. Yesu alitolewa hivyo ili kukidhi matakwa fulani. Sasa twende kwenye Waebrania 10 tena, ule mstari wa 12 na 13. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Sasa ngoja niseme hivi, Yesu amefanyika mamlaka ya Mungu kuleta matokeo ya Mungu yaliyotukuka. Yesu anafanyika kuwa mamlaka ya Mungu kuleta matokeo ya moyo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo yeye ni kama sadaka, lakini ya kuleta matokeo chanya. Na matokeo chanya haya ni lazima mimi niyafafanue kwa kina, lakini pia lazima wasikiaji na wanaoamini wote waweze kuingia kwenye maombi kwa shauku ya kutaka haya yatokee, kwamba ninakuja mbele zako Bwana kwa imani katika sadaka aliyoitoa Yesu, ama kwa imani katika sadaka Yesu ama dhabihu Yesu. Mwite dhabihu Yesu, kwamba Mungu Baba, ninasimama mbele yako kwa mamlaka ya dhabihu Yesu kutaka vijana wa Tanzania wawe wachapakazi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu awavae vijana wa Tanzania wawe wachapakazi. Ninakuja kwako, ninaomba kwa ajili ya ndoa za Tanzania kwamba ziwe salama, ziwe na amani. Ninakuja mbele zako nikiomba Bwana Yesu kwamba haki yako, haki iwe ndio tunda la ndani ya mioyo ya watu, ndani ya Watanzania. Kwa lazima tupeleke hoja kwa njia ya maombi, njia ya maombi, njia ya maombi. Wakati fulani nilisema kwamba ni lazima ndani ya mioyo yetu tuonyeshe ile shauku na kiu na hamu, tudhihirishe, tumdhihirishie Mungu kwamba tunatamani hicho tunachoenda kumuomba. Unatamani nini? Natamani vijana wangu ninaowafundisha shuleni wawe wasomi wazuri. Mimi ndio mwalimu sasa. Unatamani nini kwa vijana unaowafundisha darasani? Natamani wawe vizuri kwenye masomo yao, wawe vizuri kwenye tabia zao. Aha, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unafanya nini ili kudhihirisha hiyo? Moja, ninawaombea. Mbili, ninatoa muda wangu wote kukaa nao kuwafundisha, kukaa nao na kuwafundisha, na nitatumia mbinu zote za kuwafundisha. Alafu moyo wangu uko pamoja nao. Moyo wangu hauko kwenye biashara yangu, hauko kwenye mradi wangu. Moyo wangu uko katika kuboresha hawa vijana. Wana baba zao ndio, wana mama zao ndio, lakini mimi ninawawazia kwa mzigo. Na kwa hiyo ninakuja Baba kwako katika jina la Yesu. Sasa hapo naenda saa mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima aone ndani yangu ile shauku na kiu ya kuiona Tanzania inafanikiwa. Lazima niwe na hiyo kiu. Lazima, lazima, lazima niwe na hiyo kiu.
Na Mungu Baba, yani yeye, nyinyi wengine wote naweza nikawadanganya kwa haya maneno ninayozungumza, lakini siwezi kumdanganya Mungu. Mungu huwezi kumdanganya. Mungu ni roho, anaingia mpaka kwenye moyo, ananiangalia, anasema kweli wewe kijana unaipenda nchi yako? Kweli unaipenda nchi yako? Ndio, dhihirisha. Madhihirisho ni kwamba ninafunga na kuiombea Tanzania. Lakini pia hata nikiwa nje, watu wengine wote wakaisema vibaya Tanzania, mimi sitaisema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania ndio godoro langu la kulalia. Kwa hiyo nikisema vibaya manake ni kama namwagia maji kwenye godoro langu afu natarajia jioni niende nikalalie hicho kitanda. Kwa hiyo sitailaani Tanzania, sitaivuruga Tanzania kwa namna yoyote, sitaivuruga. Na chochote hakitanisababisha niichukie Tanzania. Kwa hiyo hata kama kanisa zima litasema la Tanzania litasema Tanzania ni mbaya, mimi sitasema Tanzania ni mbaya. Hata kama serikali iliyoko ikasema Tanzania ni mbaya, mimi sitasema Tanzania ni mbaya. Kwa hiyo sitakaa niitusi Tanzania, sitakaa niilaani Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu wito wangu na agizo la Mungu kwangu ni kwamba lazima niibariki Tanzania na mimi niwe baraka ya Tanzania. Kwa hiyo Mungu ataangalia hiyo. Mungu sio, unaweza ukadanganya watu. Unaona mara nyingi watu wengi wanafikiri kwamba Yesu alisema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Si kila mtu. Ina maana kuna wengine wanaweza kufanya kama kasuku, wanaiga maneno kama kasuku, hawana maana ndani. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni maana iliyomo ndani. Na Yesu Kristo ametolewa sadaka akimaanisha kabisa kwamba ninawapenda wanadamu na ninataka wainuliwe katika jina la damu ya Yesu. Kwenye Mithali 8 nataka tuombee uchumi. Nataka tuombee uchumi. Tuombee uchumi. Mithali 8 ule mstari wa 17 mpaka 21. Anasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Yesu anasema hivyo, nawapenda wale wanipendao. Sasa kumbuka, Yesu ametolewa sadaka. Alafu anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Tunamtafuta bidii kwa bidii kwa namna gani? Kwa kupita kwenye maandiko na kutafakari na kuomba, Mungu Baba nionyeshe kina cha maana yako, ulikuwa unamaanisha nini? Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniomba. Watu wanafunga na kuomba, Yesu nataka nikujue wewe, nataka nikufahamu wewe. Angalia, anasema hivi, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo ni utajiri ambao hauna lawama, ni utajiri ambao hauna majuto ndani yake. Yesu anao utajiri. Anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Kwa hiyo ni kitu gani kizuri kuliko dhahabu? Yesu anasema anacho kitu kizuri kuliko dhahabu. Halafu anacho kitu kizuri sana kuliko fedha. Ni kitu gani kilicho kizuri kuliko fedha? Alafu anaendelea pale, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo yeye Yesu anafanya matakwa yote ili wewe upate uhalali wote. Ukienda kwenye Ufunuo wa Yohana, tunaenda kuombea Yesu Kristo kama dhabihu, tunaenda kuombea suala la uchumi wa watu. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sasa ngoja nikueleze kitu. Utajiri uko kwa Yesu, na Yesu ametolewa kama sadaka.
Na mimi nataka nije kwako nikueleze, nikupe mafafanuzi tu kidogo. Anaposema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, anamaanisha nini? Kwanza, dhahabu ni nini? Upate kuwa tajiri. Dhahabu ni imani kwa Yesu Kristo, kama yeye ndio toleo peke yake la mafanikio ya mwanadamu litokalo kwa Mungu. Ndio maana yake. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Moto ni nini? Mateso aliyoyapitia Yesu kwa ajili yako. Teso la kwanza ni yeye kuuacha utukufu wake na heshima yake mbinguni. Hakuna kitu kigumu jamani kama hicho. Mimi mwenyewe hapa saizi ukaniambia ondoka pale nyumbani kwako uende mahali ambako huna nyumba, mwache mke wako, acha watoto wako, acha cheo chako, acha mji wako, acha heshima yako, acha kila kitu. Alafu na sauti inayosema hivyo ni ya Mungu. Halafu mimi niamue kuondoka kwa sababu Mungu amesema. Watu wengine wataniona kama kichaa, kama mwenda wazimu. Ndivyo Yesu alivyoonekana mbinguni, alivyoacha vyeo vyake vyote na kuja duniani kwa ajili yangu. Kwa hiyo dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni yeye Yesu mwenyewe. Anaposema ununue kwangu, manake uamini. Kununua pesa yako ni imani. Imani, umwamini Yesu. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Yesu alijaribiwa kwa moto. Mateso yake yalikuwa ni moto. Kwa hiyo anataka umwamini yeye kwa gharama ya uhai wako, kwa gharama ya heshima yako, kwa gharama ya vitu unavyovitukuza. Oh, haleluya. Yesu ndiyo dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Imani yako ndiyo pesa ya kununua hiyo dhahabu. Yesu ndiyo dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Imani yako ndiyo pesa yako. Imani yako ndiyo pesa yako. Kwenye Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16. Anasema hivi, mstari wa 25 mpaka 27. Warumi 16 25 mpaka 27. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ili waitii imani, ili tuitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake. Utukufu una yeye kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye kwa Yesu Kristo. Ili waitii imani. Imani ni nini? Ni Yesu Kristo. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni nini? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yako wewe ni dhahabu. Imani yako wewe ni dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Yaani tafsiri yake, katika kila kitu nilichowahi kupewa na Mungu na nitakachopewa na Mungu, hakuna kitakachozidi Yesu. Katika kila kitu kilicho cha thamani ya juu kabisa ya fedha na dhahabu, hakuna kitu kitazidi Yesu. Kwa hiyo ndio maana nazungumzia utajiri. Utajiri wa kwanza unaanza na imani yako kwa Yesu. Kwa hiyo watu watakuja kukunyang'anya mke, mke anaweza akakuacha, watoto wanaweza kukuacha, baba na mama wanaweza kukuacha, wafanyakazi wenzako wanaweza kukuacha, kila kitu kinaweza kukuacha, lakini uhai wako, yani ngoja niseme hivi, kama ambavyo hewa ya oksijeni ni ya muhimu ili uweze kuendelea kuishi, Yesu ni wa muhimu zaidi ya hewa ya oksijeni. Kama kupumua hewa ni kwa muhimu, basi nakuambia leo, Yesu ni wa muhimu kuliko pumzi unayopumua. Nataka nikuonyeshe thamani ya Yesu. Yesu ni wa muhimu sana. Sasa naombea utajiri. Najua watu wengi wanapigika sana kiuchumi, na ninamwomba huyu Yesu naye mhubiri awatoe watu katika maisha magumu, awatoe watu katika dhiki. Baba, umesema kabisa wewe ndio unayetupa nguvu za kupata utajiri.
Na utajiri ni kila kitu ambacho kinatoka kwako kupitia Yesu Kristo. Ninaomba utajiri kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba utajiri kwa ajili ya baba huyu, ninaomba utajiri kwa ajili ya mama huyu, lakini naomba nguvu za kupata utajiri. Wako wafugaji, wako wakulima, wako wafanyabiashara, wako walioajiriwa kila mahali. Ninaomba utajiri kwa ajili yao. Ninaomba utajiri kwa ajili ya familia mbalimbali, kwa ajili ya wanandoa. Ninaomba utajiri kwa ajili ya taifa hili. Mimi ninachotaka kutoka kwako ni nguvu za kuwafanya Watanzania wote wawe matajiri katika jina la Yesu. Ninahitaji utajiri katika kanisa, nahitaji utajiri katika jamii ya Watanzania, nahitaji utajiri kwenye mifumo mbalimbali, nahitaji utajiri wa taifa hili, e Bwana. Na Yesu Kristo ndio sadaka ya kuleta tena utajiri katika taifa hili. Yesu Kristo ndio sadaka ya kuleta heshima ya utajiri kwenye nchi hii. Yesu Kristo ndio sadaka, na sadaka hii naipokea ili ilete utajiri katika taifa hili. Baba, ninaomba na ninaamini kabisa ya kwamba hata watu walio duni kabisa wanaenda kupata utajiri. Ninaamini kabisa hata watu ambao wanaonekana ni wanyonge wanaenda kupata utajiri. Baba, ninaomba utajiri, na Yesu Kristo ni dhabihu iliyoleta utajiri. Nami nataka utajiri unaopatikana kupitia sadaka ya Yesu Kristo. Yeye mwenyewe amesema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Baba, ninakataa upofu kwa watoto wako, ninakataa ufukara na umaskini kwa watoto wako, ninakataa hali duni kwa watoto wako. Ninaomba kwa ajili ya wanandoa wote katika jina la kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba utawale watu hawa, naomba utawale familia hizi. Taifa letu linakuhitaji sana, watu wote wanakuhitaji sana, na mimi pia nakuhitaji. Ninaomba kwa ajili ya nyumba yangu pia, ninapoombea wenzangu, ninaomba pia kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Ninaomba kwa ajili ya kaya yangu, ninaomba kwa ajili ya watu wote ambao niko nao karibu kimahusiano, katika jina la kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante. Ninaomba uyasikie maombi ya watoto wako wanaokuomba katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Naendelea kukukumbusha kwamba namba zangu za simu ni 0768211785 ile ya Vodacom, 0768211785, lakini pia Airtel ni 0692 893 294, 893 294, 0692 893 294. Namba hizo utazitumia kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya sadaka ulio nayo, lakini pia nikuombe sana ujiunge kwenye YouTube ili idadi iongezeke na tuweze kupata fidia kwa vile vipindi vyote vinavyorushwa. Na Mungu wangu akubariki sana katika jina la Yesu, amen.